Mambo vipi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu hii ya Story Page. Asante kwa kuchukua muda wako kuwa na mimi, na ili kuwa mwanafamilia wa channel yetu, hebu usisahau kubonyeza batani iliyo nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kujipatia mwendelezo. Tunaendelea tulipoishia. Kumbuka hii ni Ndomu, na Ndomu tunakoelekea kwa kweli ni pazuri kuliko tulipotoka. Kwa hiyo kuwa na mimi katika mwendelezo huu hapa. Tulipoishia ni pale changamoto kwa Nenga zimekuwa nyingi baada ya kutoka kwa wale majambazi kufuatilia fuatilia, anatembea usiku anatafuta nini? Kiss condom. Lakini leo mwendelezo uko hivi. Baada ya kwenda, baada ya kuzunguka zunguka kama unavyojionea, akaenda akakutana na nani? Kutana na walinzi wa usiku. Wakamuuliza, unafanya nini usiku? Usiku huu usiku ni muda wa kulala, yuko unatembea? Kwa sababu kama unavyojua ukikuta usiku unatembea ni kosa jingine, muda wa kulala lakini bado unatembea. Alijieleza akasema kwamba yeye ana changamoto. Wakaambia sasa tutalinda hapa wote kwa pamoja mpaka kesho. Lakini aliwaomba msaada na aliomba msamaha, akasema kwamba mimi nina mtu, kuna mtu nimemwacha nyumbani. Nani? Akasema nimemwacha mwanamke. Mwanamke, mwanamke, unatuambia habari za mwanamke? Kwa kama umemwacha mwanamke unamaanisha nini sasa, unataka tufanyeje? Lakini walichomjibu yeye Nenga ilibidi adanganye, kwa sababu asingedanganya asingeachiwa. Alidanganya kwa kusema kwamba nimemwacha mwanamke nyumbani anaumwa, kuna dawa nimekuja kumtafutia, kwa hiyo nampelekea, naombeni mnipe ruhusa niondoke. Wale walinzi waliingiwa na roho ya huruma kwa sababu wana utu wa kibinadamu na ni wanadamu pia, wanajua kuna kuugua. Wakasema da, kwa sababu kama kweli una mgonjwa nenda, asije akafa ukaanza kutusingizia vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo walimpa ruhusa ya kuondoka ili apeleke dawa. Lakini kumbuka kwamba yeye kilichomleta sio kwamba ni dawa, kilichomleta ni condom, na mwanamke kule ameshakaa amechoka, na alituma SMS sema Nenga hana simu kwa sababu alivamiwa. Sasa baada ya hapo, baada ya kuondoka kwa wale walinzi, akazunguka. Kumbuka kwamba mwanamke amekataa kufanya tendo mpaka condom, lakini yeye ndo hivyo, shida zimekuwa nyingi, changamoto nyingi. Ama kweli siku ya kufa nyani miti yote tereza. Amekosa condom, anahangaika sana kuzipata. Katika kuhangaika hangaika anakutana na challenges mbalimbali, anashindwa hata cha kufanya. Lakini baada ya kuachiwa na wale walinzi, aliingia katika supermarket moja. Kwenye ile supermarket alikutana na mwanamke. Yule mwanamke aliyemkuta katika ile supermarket alikuwa anamfahamu. Hivyo alifika, baada ya kumuona alitabasamu. Yule mwanamke akamwambia nakuona Nenga, lakini kabla ya Nenga kufika kulikuwa kuna mteja kwanza. Mteja yule alikuwa ameenda kununua dawa zile za emergency. Sasa baada ya kufika akamwambia kwamba mimi nahitaji dawa za emergency. Kama unavyojua emergency zinatumika pale ambapo mmefanya tendo la ndoa, lakini kwa mashaka zaidi au kwa tahadhari unampa mwanamke ile, kwa sababu anaweza kaa amezisahau siku zake au amezichanganya siku zake. Sasa ile ni kwa ajili ya tahadhari, kuepusha mimba. Sasa yeye alikuja kununua hizo vidonge vya emergency kwa lengo la kwamba kazini, sio kuzini, akafanye mapenzi, then baada ya kumaliza ampe mwanamke zile vidonge ili akishamaliza kufanya ya kufanya yao anywe vidonge. Lakini nesi yule alimtahadharisha na kumwambia kwamba sio nesi, ni mhudumu wa hiyo supermarket. Alimwambia kwamba sawa, ni vyema ukatumia condom kuepusha makubwa zaidi kuliko kwenda kufanya then umpe hizi vidonge, na hivi vidonge ni special kwa ajili ya emergency. Yule jamaa alionyeshwa kutokupenda ile hali, akamwambia bana, mimi nimekuomba vidonge vya emergency, hivyo hivyo vidonge, lakini sio kwamba uniambie eti nikafanyie condom. Kumbuka kwamba wengi hawatumii condom kwa sababu wanaona labda kama vile kuna ladha au kuna kiasi fulani kinapelea. Kwa hiyo wengi wanaenda kavukavu. Sasa baada ya hapo kumwambia Nenga akaingia, baada ya kuingia direct mkono wake ulishika kwenye zile condom. Na yule dada alimwambia, Nenga, siku nyingi sikuoni. Nenga akaanza Kiswahili kama unavyojua, akamwambia bana, unajua wewe ni mwanamke na wewe ni kama mama yangu, Yule mwanamke alimwambia usinizeshe bana, mi bado sijafikia hizo level. Akamwambia sasa wewe ni mwanamke lakini nyumbani pia nimeacha mwanamke. Hivyo naomba unisaidie kitu kimoja. Unisaidie kiss condom. Kiss condom. Yule mwanamke kwa sababu ni mhudumu na anamfahamu Nenga, akasema okay sawa. Lakini baadaye akamwambia kwa sababu wewe ni mwanamke na ni kama mama yangu, najua huwezi kuniacha hivi. Kweli unaweza ukaniacha nipo na tembea tu njiani bila hata chochote? Yule mwanamke kiukweli akasema na kwa yule Nenga, kama unavyojua kwamba kulingana na changamoto alizozipata nauli hakuwa nayo, na nauli ya kutoka hapo mpaka getoni kwake ni kama 2000. Sasa kilichofuata hapo, yule mwanamke alimpromise akamwambia sawa, mimi ninakupatia nini? Nitakupatia hiyo kiss condom, then nitakupa na buku 2. Lakini kabla hajamaliza, akiwa katikati ya maongezi, yakatokea majanga mengine ya kwamba kama unavyojua siku ya kufanyani bana, ama kweli miti huteleza. Yule mwanamke alikuwa yuko tayari kumsaidia, alitaka kumpa condom then ampe na nauli amsaidie kama mshikaji, kwa sababu anamjua na anajua labda ni tatizo tu limetokea, Nenga sio kwamba ni wa hivyo. Lakini challenge iliyotokea ni kubwa zaidi baada ya mumewe kuingia, mume wa yule mwanamke na ndo mwenye ile supermarket, akamwambia mwanamke, mbona mpaka sasa hivi hujafunga? Unasubiri nini? Yule mwanamke akasema nafunga sasa hivi. Akamwambia na huyu ni nani? Kwa sababu nimemuona muda na sioni unamhudumia. Akasema ni mteja. Okay, mteja anataka nini? Anataka condom. Anataka condom, mbona sijaona kama amekupa pesa? Yule mwanamke akamwambia basi huyu ni anakopa. Sasa kumbuka kwamba mkopo siku zote unafilisi maduka. Kwa hiyo yule mwanaume alichukia sana baada ya kusikia kuna mtu anakopa, akamwambia unakopa uzinzi. Baada ya kumwambia hivyo, kwa Nenga likampata zali jingine. Alikuwa ashapata bahati lakini likabuma tena. Baada ya kubuma, aliumia yule mwanaume, yule mshikaji akamwambia sihitaji kumwaga damu kwa sasa hivi, hivyo ninachokuomba chafua, yani toka toka toka, ondoka, ukatafuta sehemu nyingine ya kukopa. Kwa hiyo challenges zilimkuta kama hivi, kama unavyojua kuna wale wepesi wa kukata tamaa kwenye vitu kama hivi, lakini mshikaji inaonekana ana moyo sana na hataki kushindwa. Yani haiwezekani zali limejileta tu lenyewe nyumbani alafu kizembe tu kwamba mtu anashindwa kisa tu kondom. Kwa baada ya kutoka hapo aliumia, akana zunguka zunguka, akatembea, akakutana na mshikaji mwingine. Yule mshikaji alikuwa amekaa zake chini. Akaambia, vipi mwanangu, umekuja kulala? Naona umepumzika, naona umechoka choka. Nenga akaambia hapana, mimi sijaja kulala, nipo tu nasubiri nini? Nasubiri usafiri. Yule mshikaji ikabidi aanze kumsimulia, akaambia ni mwanangu, mimi nimekimbia nyumbani, nimekimbia ghetto. Nenga akamuuliza umekimbia nini? Nimekimbia mimba bana, kuna dem nimempa mimba. Sasa Nenga yes akajua kawaida, kumbe mshikaji amekimbia zali. Nenga akaambia, hongera bana, kumbe mke wako sasa hivi anaendeleaje? Mshikaji akachukia kwa sababu yeye amekimbia na amekimbia mimba, alafu leo anaambiwa hongera, kitu ambacho hakiingiliani. Alichukia baada ya kusikia hivyo, akaambia unaniambia hongera wakati nakwambia nimekimbia mimba, yaani limenitokea zali, sijatumia kondomu alafu dem kapata mimba, sasa limeshakuwa limebuma huko nyumbani, ndio maana nimekimbia. Sasa Nenga akasema kwa kweli hapa kuna inabidi kutafuta kondom. Kwa yule mshikaji baada ya kuambiwa hivyo akawa amechukia, akamfukuza, toka toka, wewe nenda kafanya mishe zako, naona analetea habari nyeusi. Nenga alishiwa pozi kwa kweli. Baada ya kusikia hivyo akawa amekata tamaa, lakini unajua mwanaume ni mwanaume, tuna mtafutaji ni mtafutaji. Akasema haina shida, ngoja atafute pengine. Kwa akamnyanyuka akaendelea na mizunguko, zunguka zunguka hapa na pale, mara pap sakutana na wale washikaji aliokutana nao mwanzoni, wale walinzi wale. Sasa likaa kesi jingine. Yaani wale walinzi walimpa fursa, walimpa nafasi kwamba wewe mshikaji, wale wale aliokutana nao mwanzo akamwambia kwamba ameacha mwanamke nyumbani anaumwa, kwa anapeleka dawa, wakaambia awaishe, alafu akampata tena mara ya pili anatembea usiku. Kwa hiyo alichomwambia unajua ni nini? Walimwambia kwamba afadhali, hongera sana, Naona ni mara ya pili tumekubamba, alafu ulisingizia mara ya kwanza unampelekea mgonjwa dawa tukakuacha. Mara ya pili tumekamata, hivyo tutalinda mpaka usiku. Baada ya jamaa kuambiwa vile akawa ameishiwa pozi, yani amekosa hata cha kuongea, anashindwa hata afanyeje. Na tamthilia yetu ikawa imeishia hapo kwa siku ya leo. Hivyo na kuomba subscribe ili kujipatia mwendelezo. Nenga ni tamthilia ambayo inafunza matumizi halali ya kutumia kondom, kujiepusha na mambo mengi. Kuna magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi, kuna mimba na kuna vitu mimba zisizotarajika. Hivyo subscribe kujipatia mwendelezo. Asante kwa usikilizaji wako, nikutakie siku njema.